Wakati mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya ukimwi PEPFAR ukitimiza miaka 20 tangu uanzishwe, juhudi za kuyafikia makundi ya watu yaliyo katika hatari ya kupata maambukizi ya VVU kutokana na sababu za kitabia, kijamii na kimazingira. Moja ya maeneo yanayotajwa kuwa katika hatari kubwa ya watu kupata maambukizi ya ukimwi ni maeneo ya migodini, na hapa ni katika kijiji cha Nyangoto, Tarime vijijini, mkoani Mara. Shughuli zinazofanyika hapa ni kuchimba dhahabu. Kila mmoja yupo katika eneo lake la kazi. Pamoja na kuwa shughuli za kutafuta dhahabu zikiendelea katika eneo hili, Cleopatra Daje naye yupo katika majukumu yake ya kila siku akielimisha makundi ya vijana kuhusu huduma ya Jipime, yaani self test.
Kama mnavyojua na kama mnavyoona hapa tuko machimboni, na watu wengi wanaofanya kazi machimboni wanakuwa sana sehemu za hatarishi. Inamaanisha kwamba watu wanapokuwa wanafanya biashara ya madini, wakienda huko kuna biashara nyingi ambazo zinafanyika, na hata hapa pia kuna biashara nyingi ambazo zinafanyika, na hizo biashara zinaweza zikapelekea tabia hatarishi. Kwa hivyo basi, nimeona sehemu maalum ya kuleta hivi vitepe ni sehemu yenye makundi ya watu ambao wapo kwenye hatari ya kupata maambukizi.
Ni mbinu gani hutumia kuyafikia makundi ya watu waliopo katika migodi na hadi sasa wamefikia idadi ya watu wangapi?
Kupitia hichi kitepe tumekuwa tukigawa, tukifanya upimaji wa moonlight. Upimaji wa moonlight ni upimaji wa usiku. Kwa mfano, kuna wachimbaji ambao unakuta wengine wako kwenye shimo, kuwapata mchana inakuwa ni ngumu, au ni usiku kuwapata usiku inakuwa ngumu, au kuwapata mchana inakuwa ngumu. Kwa hivyo basi, nakuwa nimeandaa eneo kama nilivyokuwa nimeandaa eneo hapa, lakini ni usiku. Namchukua nesi, tunafika kwenye hilo eneo, tunapima, na tukishapima tunawapa huduma za dawa kinga kwa wale watu ambao wana hatari ya kupata maambukizi. Anajua kabisa mimi sijatulia na naweza wengi, tunamwanzishia dawa kinga. Lakini pia kuna huduma za kondom, tunakuwa tunagawa kondom. Mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 6 tumepata watu 530. Kati ya vitepe 530, 515 ndio vitepe ambavyo vimerudi. Kwenye hivyo vitepe 515, vitepe ambavyo vilikuwa na changamoto au vilikuwa na majibu chanya ni vitepe 36. Na hivyo vitepe 36 ni watu ambao wamekutwa na maambukizi, wamekutwa na changamoto. Na tumeweza kwenda na madaktari na manesi na wameweza kwenda kuwapima upya na kuweza kuwaingiza kwenye huduma za dawa.
Ni Cleopatra Daje, mwelimishaji rika, akielezea namna anavyotekeleza majukumu yake katika usambazaji wa vitepe vya Jipime kuwa imesaidia kuongeza idadi ya watu wanaofahamu hali zao na wateja wenye maambukizi ya VVU katika maeneo ya migodi. Samuel Matayo ni kinyozi katika kijiji cha Nata, na hapa anaelezwa ni eneo jirani na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kutokana na shughuli zinazofanywa na wakazi wa eneo hili hukusanya idadi kubwa ya watu. Samuel yeye ni miongoni mwa vijana walionufaika na huduma zinazotolewa na watoa huduma ngazi ya jamii kuhusu kujikinga na maambukizi ya VVU. Hapa anaeleza mara baada ya kupata elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, naye amekuwa mhamasishaji mzuri katika jamii yake, hasa kwa wateja wanaofika kupata huduma katika saluni yake.
Baada ya hapo nimewashawishi vijana wengi sana wameweza kupata huduma hii. Unakuta tunapiga story wakati na mshefu mtu, nampa elimu na kumshawishi. Sio wote unakuta wanakubali, ila kuna baadhi ambao unakuta wanakubali. Nampa vipimo ambavyo nimeachiwa na mtoa huduma, namuelekeza namna ya kujipima, anajipima na ananiachia namba za simu na majina yake, naorodhesha na kumuunganisha na mtoa huduma. Unakuta mtu kwanza anaweza akakataa, anaweza akakurushia maneno mabovu, mabaya, yani anaweza akakutukana, lakini inategemeana na jinsi unavyomface mtu.
Muuguzi katika kituo cha afya wilaya ya Serengeti, Rosemary Ouma, anaeleza kuwa kupitia upimaji wa makundi ya watu wenye tabia zinazofanana wamefanikiwa kuwafikia wananchi walio wengi, huku akiongeza kwa kusema katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni 2023 jumla ya watu waliopima VVU katika kituo ngazi ya jamii ni 120. Kati yao 42 walibainika kuwa na maambukizi, ambapo kati ya hao 42 waliotoka ngazi ya jamii kupitia Jipime ni 22.
Tunapima watu ambao wako kwenye makundi na wanafanana kitabia, wanafanana kiutafutaji pamoja na kimazingira. Na hayo mazingira yanayowaweka katika hali hatarishi ya kupata virusi vya ukimwi. Kabla ya mimi kuwafikia, nina mwelimishaji rika wangu ndo anatangulia kwenye jamii, anawatafuta Na hao wateja wetu ni vijana bale wa kike pamoja na wa kiume vijana bale. Baada ya hapo, mteja akihiari kupima, nampa huduma ya upimaji, na atakayebainika kwamba labda ana virusi vya ukimwi nitamsajili kwenye huduma ya tiba na matunzo, na ambaye ataonekana bado hana maambukizi kwa muda huo, nitamshauri jinsi ya kujitunza, alafu akihiari nitampa na dawa kinga ya dhidi ya virusi vya ukimwi popote alipo, kama ni nyumbani kwake, getoni kwake, kazini kwake, nitamfuata huko huko.
Katika mkoa wa Mara, PEPFAR kupitia kituo cha udhibiti na uzuiaji wa magonjwa cha nchini Marekani CDC kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Amref Health Africa Tanzania inayotekeleza miradi ya afya kamilifu, wamefanikiwa kuyafikia makundi yaliyo katika hatari ya kupata maambukizi ya VVU. Dr. Florence Tem ni mkurugenzi mkazi shirika la Amref Tanzania. Anasema mradi wa afya kamilifu umewezesha kutoa huduma kwa asilimia kubwa kuzuia maambukizi sambamba na kuwatambua wanaoishi na virusi vya ukimwi ili waweze kuingia kwenye matibabu kwa lengo la kufubaza virusi. Hivyo anabainisha kuwa huduma hii ya Jipime wanaitumia kupitia makundi hatarishi kwa lengo la kuwatambua walio na maambukizi na kuweza kuwaingiza katika matibabu ndani ya muda mfupi.
Sisi kama Amref, jukumu letu kubwa katika huu mradi unaoitwa Afya Kamilifu, kuanzia kutambua, kuhamasisha jamii na wale ambao unafikiri kwamba wana mazingira tuseme hatarishi yanaweza kumpelekea kwenye maambukizi, wale ambao tunasema wako katika risk. Kuna utambuzi wa kumtambua ambao unapitia utaratibu mzima wa kuangalia unapokuwa unafanya screening kuona nani yuko katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo tumepunguza kupima watu wengi wengi wengi, unapima kama wale ambao umewalenga. Na katika wale ambao umewalenga ni rahisi kupitia wao wao kuweza kutambua network yao nyingine ambao wanaweza nao wakawa na chances za kuambukiza. Kwa ile elimu imepitishwa kwamba namna ya kutambua, tutumie rasilimali sahihi, tutende katika kwa kutumia kulengesha kwamba wapi ambao tunaweza tukapata maambukizi rahisi. Lakini lingine ni kwamba wale waliokishapatikana tuhakikishe kwamba tunawachukua vizuri kwa ushauri na saa sahihi kuingiza katika matibabu, na matibabu sahihi, kwamba anapimwa na vigezo vyote vya kuanza tiba, anaanzishiwa siku hiyo hiyo au ndani ya muda mfupi au ameshaanza matibabu.
Mkurugenzi msaidizi wa kituo cha kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania CDC, Dr. George Ngomela hapa anaeleza ni kwa namna gani wao kama kituo cha kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi wameboresha mfumo wa kuhifadhi taarifa za mteja kwa lengo la kupunguza idadi ya wateja ambao tayari wamesajiliwa, kwani mfumo mpya wa kielektronic yaani biometric unarahisisha kuhifadhi taarifa za mteja kwa usiri.
Kwa mtu ambaye ameathirika na virusi vya ukimwi au ni mteja wa huduma za VVU hapa Tanzania, unaweza kuipata huduma hii sehemu yoyote hata ukihama, na inasaidia sana kule kukutambua sehemu ya pili unaenda bila kutoa maelezo marefu sana. Mfumo huu unatusaidia sana ili kuweza kujua idadi halisi ya watu ambao wanapata hizi huduma. Kwa mfano, mimi kama niko Iringa ndio niliposajiliwa na kupimwa kwa mara ya kwanza. Halafu baada ya hapo, baada ya kupata huduma kwa miezi mitatu, minne, mitano, nikahamia sehemu nyingine, labda mkoa wa Mwanza. Unakuta kwamba kule pia Mwanza wanaanza upya kuniandikia taarifa. Kwa kawaida wagonjwa wanapewa barua ya rufaa ya kwenda pale, lakini sasa unaweza kuwa uliondoka jioni, ulipata udhuru, ulipata msiba, ulipata taarifa nyingine, kwa hiyo kupata muda wa kupata ile barua. Kwa hiyo inasumbua sana jinsi ya watu kuweza kuhama kutoka kituo kimoja hadi kwenda kituo kingine. Na kutokana na hilo ndio kwamba kwenye taarifa zetu database unakuta kule nyuma kwenye database taarifa za mgonjwa huyu wa Iringa na wa Mara wote wapo. Kwa hiyo unasema una watu wawili ambao wana maambukizi ya virusi, lakini actually ni mtu mmoja.
Dr. George anaendelea kubainisha kuwa kabla ya mradi wa PEPFAR kuanza utekelezaji wa kutoa huduma nchini Tanzania mwaka 2004, idadi ya watu waliokuwa wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na sasa, ambapo takribani watu milioni 1.6 wanatumia dawa za kufubaza VVU.
Mwaka 2004 wakati huu mradi wa PEPFAR unakuja hapa Tanzania, kulikuwa kuna wagonjwa 1000 tu Tanzania nzima ambao wanapata dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Wengine wanasema dawa za kurefusha maisha. Na watu hao wengi walikuwa wanapata kwa tabu. Watu wengi walikuwa wanajilipia wenyewe, na walikuwa ni watu wengi ambao wana uwezo zaidi, au katika hao 1000 walikuwa ni watu ambao wana uwezo Au siku hizi mnasema connection ya kuweza kupata hizo dawa. Lakini baada ya kuja huu mpango wa PEPFAR kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania, watu ambao wanatumia dawa sasa hivi za kupunguza kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi wamefika takriban milioni 1.6 nchi nzima. Na umuhimu wa hizi dawa una umuhimu katika nyanja mbili kubwa. Nyanja ya kwanza, umesaidia sana kwa hapa Tanzania kupunguza vifo vinavyotokana na ukimwi. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanaishi zaidi, wanaweza kuwa kwa kuchangia zaidi katika nguvu kazi ya taifa, wanaweza kupata watoto, wanaweza kwenda shule, wanaweza kufanya kazi zaidi, na hata hutoweza kujua tena mtu gani ameathirika na virusi vya ukimwi. Hizi dawa mtu akitumia vizuri na virusi vikawa vimefubazwa kabisa katika mwili wake au havionekani, zinasaidia wao kutokuwa na uwezo wa kuambukiza, yale uwezekano wa kuambukiza unapungua sana. Kwa hiyo kwa kutumia hizi dawa za kudhibiti makali ya virusi vya ukimwi vizuri hadi ifikie sehemu ambapo mtu amekuwa virusi vimefubazwa au havionekani, maambukizi mapya yamepungua sana katika nchi yetu.
Naam, huyo ni Dr. George Mgomela, mkurugenzi msaidizi wa kituo cha kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania CDC, akitupitisha katika takwimu za wateja wanaotumia dawa za kufubaza VVU kabla na baada ya kuanza kutekelezwa kwa mradi wa PEPFAR nchini Tanzania mwaka 2004. Jina langu ni Dula Tizadae kwa ushirikiano wa Edo Lucas, na hii ni Ayo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.